Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza nianze na ile hukumu. Katika taarifa hii hatukuonesha hofu, tumeonyesha uchelewaji. Hukumu wao wenyewe mahakama wamesema kama imeshatayarishwa na iko tayari kwa ajili ya kusomwa, na tumeeleza katika maelezo yetu kwamba kuchelewa kwake kunafanya vitu vingi vya chama visite. Kuchelewa kwake kunafanya rasilimali nyingi za nchi na zetu zipotee. Kwa mfano, kuchelewa kwake pengine kutolewa, pengine tungeokoa 1.5 billion trillion billion ambayo imechotwa na watu wa Lipumba. Sasa itabidi ifanyike special audit, nani katumia pesa zile wakati hawakuwa na bodi halali, hawakuwa na baraza halali. Sawa. Kwa hivyo hatuna hofu, tunasubiri hukumu kama kawaida, lakini tunasema kwa nini imekuwa ikicheleweshwa? Na ndio hapo hapo tunasema kwamba chama kimeshasema kiko tayari kupokea hukumu ya aina yote. Baraza Kuu limeshakaa na naamini kuna strategia zimeshawekwa ambazo hapa si pahala pake. Tusubiri hukumu itolewe. Kama unasema atakuwa Lipumba au ipo anasema atakuwa Lipumba, akipewa mtaona itafanyika kitu gani. Unasema we don't cross the bridge until we are there. Hatuvuki daraja mpaka tufike kwenye daraja. Kwa hivyo tusubiri hilo. Lakini la pili kwamba tumekuwa tukisema kwamba tumepata mafanikio makubwa 2015, kwani sio huko nyuma. Kujenga chama ni process, unajenga kidogo kidogo, na ndio maana nikatumia neno CUF ilikuwa inaelekea kwenye kilele cha siasa za Tanzania. That was the pinnacle, prime, juu kabisa 2015, ukitoa wakati mwingine wote ambao tumekuwa nao. Fikiri wewe, chaguzi za Zanzibar tumeshinda, tumepata viti hatujawahi kuvipata 27 kwa 27 na CCM katika uwakilishi. Wakati huko nyuma walikuwa difference yetu na yao ni kubwa, tunapata 18 wao wanapata 32. Lakini kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa Zanzibar, ambao uchaguzi wa Zanzibar mara nyingi tofauti ya kura hazijawahi kuzidi 3,500 tofauti ya kura, lakini mara hii tumewazidi, hata nikifumba macho naziona 25,836 as a difference tulizowapita 25,836. Kwa hivyo this was a party that was growing, na ndio maana tunasema theory mojawapo ni kwamba ilikuwa inataka kuzuia growth yetu. Tumepata majimbo 10 bara na tungeweza kushinda majimbo zaidi ya mengine 10, pamoja na kwamba ndani ya Ukawa, lakini tungeweza kushinda majimbo mengine 10 mengine. CUF tungeweza 2015 kufika hata majimbo 25. Kwa hivyo watu walikuwa wanaona kwamba hii chama kinakuja, kinaweza kufika pahala pazuri. Kwa hivyo tunaamini theory moja yetu kwamba tulikuwa tunazuia tusisonge mbele, na kwa bahati wenzetu tulioamini wakakubali kutumika katika hili. Swali jingine?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.